Kwanza kupata video zetu, tafadhali usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele hapo chini. Asanteni.
Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Kidumu Chama cha Viva!
Viva vijana, viva! Ndugu wajumbe wenzangu wa kamati ya utekelezaji, asalamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Wawiza Pyama kanza.
Yesu. Yamakanza.
Ndugu wajumbe wenzangu wa kamati ya utekelezaji, kwanza niwashukuru na niwapongeze sana kwa kuhudhuria katika kikao hiki ambacho ni kikao cha kikanuni chenye lengo la ujenzi wa jumuiya yetu ya Umoja wa Vijana, lakini ujenzi wa chama chetu, Chama cha Mapinduzi. Ndugu wajumbe, mimi kwa majina naitwa Faida Paul Bituro, ndiye mwenyekiti wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi katika wilaya yetu ya Ilemela. Zeni sana ninyi nyote kwa kuhudhuria katika kikao chetu cha kikanuni ambacho zima na lengo lake kubwa ni kujenga jumuiya yetu na kuistawisha, na kwamba tumetimiza wajibu wetu wa kikanuni. Kwa katika hili jipongezeni na jipigeni makofi sana. Ndugu wajumbe wa kamati ya utekelezaji, chukue fursa hii pia kumshukuru sana mwenyekiti wetu wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi, Comrade Evidence James, ambaye ndiye dira yetu na ambaye ndio kiongozi wetu wa Umoja wa Vijana katika taifa letu. Nimpongeze sana kwa kazi kubwa anayoifanya ya kuendelea kuiheshimisha taasisi yetu ya Umoja wa Vijana, lakini pia kurejesha nidhamu ya Umoja wa Vijana ambao kwa muda mrefu katika miaka iliyopita haukuwepo. Kwa kweli ametuheshimisha sana, na kwa kweli jumuiya leo inaonekana na vijana kutoka sehemu mbalimbali, vijana wa vyuoni, vijana katika sekta binafsi, vijana walio katika vyama vya hiari, vijana wa UVCCM wa kawaida, wajasiriamali, wakulima, wanafanya kazi kikamilifu na wanaonekana katika taifa letu la Tanzania kwa sababu ya uongozi wake madhubuti pamoja na kamati yake ya utekelezaji yote na baraza lake la taifa. Ndugu wajumbe wa kamati ya utekelezaji, nichukue fursa hii pia nimshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwa kuitendea haki nchi yetu. Sisi sote ni mashahidi. Mwaka 2015 wakati Mheshimiwa Rais anaingia madarakani, taifa letu alikuwa hivi lilivyo. Leo ukiangalia katika wilaya yetu ya Ilemela kuna miradi mikubwa ya kimkakati ambayo imekuwepo kwa sababu tu ya kuwa na Rais John Pombe Joseph Magufuli. Kwa kweli Mheshimiwa Rais ameitekeleza kwa vitendo ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2015 2020. Katika wilaya yetu, ndugu wajumbe wa kamati ya utekelezaji, kuna miradi mingi iliyofanyika. Nitatoa mifano tu michache. Mheshimiwa Rais wakati anaingia madarakani, ndugu wajumbe wenzangu, katika wilaya yetu ya Ilemela tulikuwa hatuna kivuko, na wilaya yetu ya Ilemela ina takriban kata 19. Lakini pia wilaya yetu asilimia zaidi ya 75 inazungukwa na maji, na katika kuzungukwa na maji maana yake tunapata visiwa. Leo tunavyozungumza, wananchi wa kata Kaenze ambao wana kisiwa cha Bezi wamepata kivuko kipya kilichogharimu zaidi ya bilioni 2.7. Mheshimiwa Rais wakati anaingia madarakani kivuko hiki hakikuwepo, na wananchi wa Kaenze Bezi walikuwa wanapata shida sana ya usafiri. Lakini tunavyozungumza leo wana neema kubwa na wanampongeza sana Mheshimiwa Rais, na sisi vijana ambao ni jeshi kubwa wenye wajibu wa kulinda heshima ya viongozi wetu, wenye wajibu wa kuwapigania viongozi wetu wa chama na serikali, tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa heshima kubwa aliyotuonesha wana Ilemela, na katika hili mpigeni makofi mengi sana. Lakini sambamba na hilo, ndugu zangu wajumbe wa kamati ya utekelezaji, wakati Mheshimiwa Rais anaingia madarakani, wilaya Ilemela ilikuwa na barabara nyingi za vumbi. Leo tunavyozungumza, ukienda kata ya Ilemela pale Sabasaba, ukitoka Sabasaba ukapita Buswelu, Buswelu ukaenda mpaka Kiseke, barabara ile imekuwa ni ya rami na ni rami ya kiwango cha hali ya juu. Ninyi ni mashahidi. Wakati Mheshimiwa Rais anajinadi mwaka 2015 Akiwa na mbunge wetu wa jimbo la Ilemela Dr. Angeline Sylvester Rubara Mabula, Mheshimiwa mbunge alimueleza kwamba tuna changamoto ya barabara ile, na Mheshimiwa Rais akaahidi kwamba atafanya kwa niaba yetu. Leo tunavyozungumza barabara hii ni nzuri, na hata wanafunzi wa upande wa Sabasaba, Kiseke na Buswelu wanaweza kujisomea usiku pale, kwa sababu ni barabara ambayo ina lami pande zote mbili. Hii ni kazi kubwa ambayo Mheshimiwa Rais ametufanyia wana Ilemela. Lakini kama hilo halitoshi, ukienda kwenye sekta ya ujenzi, kwenye masuala ya usafirishaji na usafiri, ukienda pale airport, kiwanja kile, ndugu zangu ninyi mashahidi, mwaka 2015 hakikuwa vile. Mheshimiwa Rais kwa jitihada zake amekipanua, leo kimekuwa ni kiwanja kikubwa katika ukanda wetu wa Afrika Mashariki na Kati. Wana Mwanza ametuletea heshima, na sisi vijana tunabudi kumsemea na kumuunga mkono kwa kazi kubwa ambayo anaifanya kwa niaba yetu. Na tunaomba tumwahidi Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa anayoifanya katika taifa letu, tutaendelea kumuunga mkono, tutaendelea kumuombea, lakini tutaendelea kumlinda ili aweze kufikisha ndoto ambayo aliahidi kwamba yeye akiwa rais lazima taifa letu lifikie katika uchumi wakati ifikapo mwaka 2025. Ndugu zangu, sambamba na hilo, ninyi ni mashahidi, sisi ni vijana. Tunaunganisha vijana mbalimbali katika taifa letu, lakini pia tunaunganisha vijana mbalimbali katika maeneo yetu. Tuna vijana wanafunzi ambao wanasoma katika shule za misingi, tuna vijana wanafunzi ambao wanasoma katika shule za sekondari na vyuo. Ndugu zangu, ninyi ni mashahidi. Miaka 5 iliyopita ukienda kwenye majumba ya watu kulikuwa kuna mausigelo, kulikuwa kuna mausiboi wengi sana. Lakini leo ukifanya sensa na utafiti wa kwenda kule huwezi kuwapata. Nini kilikuwa kinasababisha? Kilikuwa kinasababisha kwamba vijana wengi walikosa fursa ya kwenda shule ili wapate elimu. Na hii ni kwa sababu ya maisha magumu ambayo wazazi wao walikuwa nayo. Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli, rais mwenye huruma, akasema hapana. Akajinasibisha, akajipambanua. Tukimpatia ridhaa atatoa elimu bure kuanzia elimu ya msingi mpaka elimu ya sekondari, kwa maana ya elimu ya olevo. Leo tunavyozungumza, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, serikali ya Chama cha Mapinduzi chini ya Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli inatoa elimu bure nchini na inatumia zaidi ya bilioni 23.5 kwa ajili ya kupeleka ili vijana wetu wapate elimu bure. Niwaombe vijana wenzangu wa wilaya ya Ilemela na kamati yetu tuendelee kumwombea Mheshimiwa Rais, lakini kubwa zaidi tufanye bidii ya kufanya kazi ili kila anachokifanya na sisi tuweze kuonekana kwa tumeshiriki. Ndugu zangu, sambamba na hilo, unapozungumza umoja wa vijana, maana yake unazungumzia vijana ambao wana umri usiozidi miaka 35. Wakati Mheshimiwa Rais anaingia madarakani, Dr. John Pombe Joseph Magufuli, vijana wengi walizungumza sana kwamba Mheshimiwa Rais, tunakuomba tusaidie ili tujikwamue kiuchumi. Ukisoma ilani ya Chama cha Mapinduzi ibara ya 60 imejipambanua namna ambavyo itaenda kumsaidia kijana ili atoke katika hali ya utegemezi aende katika hali ya kujikwamua kiuchumi. Chama cha Mapinduzi chini ya rais wetu na mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi Taifa kilikuja na mawazo mapya kwamba huyu kijana tunamsaidiaje. Ilani ya Chama cha Mapinduzi ikazielekeza halmashauri zote nchini kwamba halmashauri zote nchini zinapokusanya mapato ya ndani ni lazima zitenge 4% kwa ajili ya vijana, ukiacha 4% kwa ajili ya wanawake na watu wenye ulemavu 2%. 4% ile imetusaidia sana vijana. Leo ukiangalia katika wilaya yetu ya Ilemela, vijana wengi wamejikwamua kiuchumi, wamejipatia fursa, wanajihusisha na biashara kwa sababu ya 4% ambazo kimsingi zinatolewa na serikali ya Chama cha Mapinduzi chini ya rais wetu mpendwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Ndugu zangu, wakati Mheshimiwa Rais anaingia madarakani mwaka wa fedha 2015 2016, fedha zile zilikuwa zinatolewa kwa riba. Lakini Mheshimiwa Rais akasema hapana, fedha hizi sasa nataka halmashauri zote nchini zitenge na vijana wazipate bila riba. Ndugu zangu, tumepata rais wa mfano, tumepata rais ambaye kimsingi Ameshushwa na Mwenyezi Mungu. Sisi falsafa yetu wana Ilemela kama vijana mwaka huu ni Magufuli tena. Naomba nitumie fursa hii adhimu kwa niaba ya vijana wa Chama cha Mapinduzi wilaya Ilemela kuwaambia Watanzania, kuambia vijana wa wilaya Ilemela, kuambia vijana wa mkoa wa Mwanza kwamba sisi ajenda yetu ni Magufuli miaka 5 tena. Ndugu zangu vijana wenzangu, naomba nichukue fursa hii pia niwashukuru sana viongozi wa chama ndani ya mkoa wetu, ndani ya wilaya yetu. Tumeendelea kupata ushirikiano mkubwa kutoka kwa viongozi wa chama chetu ndani ya wilaya chini ya mwenyekiti wetu Comrade Nelson Mesha, lakini tumeendelea kupata ushirikiano mkubwa kutoka kwa viongozi wetu wa mkoa chini ya mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi ndugu Dr. Anthony Mwandu Diaro. Lakini sambamba na hilo, haya yote yanayofanyika katika wilaya yetu ya Ilemela, kuna dhamana kubwa ambayo tuliwapatia viongozi mbalimbali ukimwacha Mheshimiwa Rais. Tunao madiwani, lakini pia tunaye Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Ilemela Dr. Angeline Sylvester Lubala Mabula. Katika revo ya jimbo, sisi sote ni mashahidi. Mheshimiwa mbunge wetu ameendelea kufanya kazi kubwa ya kuliwakilisha jimbo la Ilemela, lakini sambamba na kuliwakilisha jimbo letu la Ilemela, ameendelea kufanya kazi kubwa ya kutatua migogoro ya ardhi katika taifa letu, na hii ni kutokana na kwamba mwaka 2015 tulimpatia dhamana kubwa ya kuwa mbunge wa jimbo letu, lakini Mheshimiwa Rais kwa upendeleo mkubwa akaamua kumpatia ridhaa ya kuhudumu katika wizara nyeti, wizara ambayo kila binadamu anatembea juu ya ardhi. Kwa hiyo sisi tunapongeza Mheshimiwa Rais kwa kumpatia unaibu waziri Mheshimiwa mbunge wetu, na ni imani yetu sisi vijana wa Ilemela kwa kazi kubwa anayoifanya ndani ya taifa na jimboni kwetu ni kwamba Mheshimiwa Rais hajamwangusha. Kazi anayoifanya ni kubwa, miradi mikubwa ambayo leo tunaiona katika wilaya yetu ya Ilemela ni kwa sababu ya msukumo mkubwa wa Mheshimiwa mbunge wetu Dr. Angeline Sylvester Lubala Mabula. Na tuna imani mwaka 2015 inshallah Mwenyezi Mungu akisaidia, basi wana CCM wataamua kupitia vikao vyao. Lakini sisi vijana tunamuunga mkono Mheshimiwa mbunge, kazi aliyoifanya ni kubwa na tunamwombea kwa Mungu sana aendelee kufanya kazi hii, kwani mnyumbuliko huu tatu mtakatifu, kwa maana diwani wa CCM, mbunge wa CCM, rais wa CCM umetuletea neema kubwa sana wana Ilemela. Madiwani wetu wanafanya kazi kubwa. Unapozungumza 4% hii kwenye halmashauri zetu inapitishwa na mabaraza ya madiwani. Kwa madiwani wetu, ukiona vijana wengi wanapata fursa mbalimbali, wanajikwamua kiuchumi, ni kwa sababu madiwani wa CCM wanafanya kazi kubwa ya kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi kikamilifu. Ndugu zangu, sisi wanasiasa huwa tuna mwisho na mwisho kabisa. Mwisho kabisa, niwashukuru sana wajumbe wenzangu wa kamati ya utekelezaji kwa kuendelea kusimamia kanuni ya umoja wa vijana. Leo wilaya Ilemela, umoja wa vijana wa Chama cha Mapinduzi wilaya Ilemela unaonekana umoja wenye heshima, umoja wenye uwezo wa kukosoa, umoja wenye uwezo wa kusimamia, lakini umoja wenye wajibu wa kufanya kazi kwa bidii ili kutekeleza azma ya Mheshimiwa Rais ya hapa kazi tu. Ndugu wajumbe wenzangu wa kamati ya utekelezaji, sisi vijana kazi zetu ni kupokea maelekezo na miongozo mbalimbali ya Chama cha Mapinduzi. Naomba nitumie fursa hii kuwaambia Watanzania kwamba umoja wa vijana wa Chama cha Mapinduzi ndani ya wilaya Ilemela tutaendelea kupokea maelekezo, tutaendelea kupokea miongozo mbalimbali inayotolewa na viongozi wetu wa Chama cha Mapinduzi. Na naomba nitumie fursa hii pia kumshukuru sana Mheshimiwa Katibu wa Chama cha Mapinduzi ndugu Dr. Ari Kakurwa kwa kazi kubwa anayoifanya. Ameendelea kulibadilisha taifa letu, ameendelea kukibadilisha chama chetu. Chama kimekuwa na heshima, chama kimekuwa na nidhamu. Leo Watanzania wengi katika taifa letu wanatamani kujiunga na Chama cha Mapinduzi, na hii ni kwa sababu ya kazi kubwa anayoifanya ya kulitembelea taifa letu na kuja na mawazo mapya ili mwisho wa siku taifa letu likaendelee kuongozwa na Chama cha Mapinduzi, chama ambacho ni bora kabisa katika taifa letu, lakini chama ambacho katika dunia ni chama cha pili kwa ubora. Kwa hiyo ndugu zangu, kama vijana lazima tutembee kifua mbele, lazima tuwaunge mkono viongozi wetu wa chama na serikali ili mwisho wa siku taifa letu likaweze kuonekana kuwa ni taifa la neema. Baada ya kusema maneno hayo, nichukue fursa hii sasa, ndugu wajumbe, niwakaribishe katika kikao chetu cha kamati ya utekelezaji, kikao cha kanuni.
Tuzungumze kwa niaba ya vijana wetu, tuzungumze kwa niaba ya Baraza la Vijana wilaya Ilemela, lakini tuzungumze kwa niaba ya vijana wa wilaya yetu ya Ilemela. Kubwa zaidi, ajenda yetu ni moja tu, ni kuijenga Ilemela, ni kuujenga umoja wa vijana wa wilaya Ilemela, lakini pia ni kuwapambania vijana wa wilaya Ilemela ili mwisho wa siku waweze kutembea kifua mbele kwamba wako ndani ya chama tawala na wako ndani ya serikali ambayo ni serikali kamilifu, serikali inafanya kazi kwa bidii ili kuweza kumkomboa Mtanzania na kuweza kulikomboa taifa letu. Baada ya kusema neno hayo, sasa niko tayari kufungua kikao hiki ili tuweze kuendelea na ajenda. Asanteni sana na Mungu awabariki sana. Kidumu Chama cha Mapinduzi.